Au ni timu ya chuoni ndo tunaizindua leo hapa ndani ya uwanja wao hapa chuoni. Waasisi wengi hapo brigedi wanapatikana hao. Hao ni makamanda. Namwona staff Subeti yupo pale na timu yako. Makofi jamani. Asante. Mchezo wetu sasa unaanza rasmi. Ile marge tulikuwa tunafanya mazoezi. Na mzee Chopa pia akacheza mchezo huu, naye pembeni hapa, msimamizi wa shughuli hii ya leo akiwa na muasisi mzee Muhaya Ramadhan, ndio aloleta hapa uraiani baada ya kutoka jeshini.
Nachukua fursa hii kuwapongeza waandaaji wa mechi hii ya kirafiki, mechi nzuri ambayo ilikuwa inavutia, mechi ambayo nafikiri sote tuliokuwepo hapa tumeenjoy na tumefarijika sana kuona jitihada mbalimbali za kukuza mchezo wa volleyball zinachukuliwa na wananchi wenyewe. Kwa kweli hongereni sana. Sera yetu ya michezo inatuongoza kuiendeleza michezo yote ambayo ipo nchini, lakini vile vile inatuelekeza kubuni michezo mipya. Lakini vile vile sera yetu ya michezo inatutaka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kuhakikisha tunatengeneza mashindano ya ndani na mashindano ya nje ya nchi. Kwa hivyo nataka niwaambie ndugu zangu kwamba wizara yetu imejipanga vizuri kukuza michezo yote, sio mpira wa miguu tu kama inavyosemwa. Tutakuza michezo yote, tutaiendeleza na tutahakikisha watu wote wanafanya vizuri, lakini vile vile tutahakikisha tunatimiza azma na lengo la kuandaa mashindano na kualika timu za kutoka nje ya nchi ya Zanzibar ili tuweze kushiriki na kukuza viwango vyetu vya michezo. Lakini vile vile nataka niwaambie ya kwamba kuna jambo hapa nimeliona na kwa kweli jambo hilo limenifurahisha sana, na mimi kama kawaida yangu ni muwazi sana, niseme nisiseme. Hivi karibuni tunatarajia kuadhimisha siku ya vijana ya kimataifa duniani. Siku hiyo kwa upande wa Zanzibar, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ndio mdau mkubwa na mhusika mkubwa wa kuadhimisha, na tunategemea kuandaa bonanza kubwa tu. Kwa hivyo nikiwa kama waziri, kama mlezi, kama mama, nimezichagua timu mbili hizi kuja kushiriki katika bonanza hilo ambalo linatarajiwa kufanyika uwanja wa Amani. Michezo oye! Lakini vile vile nachukua fursa hii sasa kuwahamasisha wazazi nyumbani, tuwalete watoto wetu katika kiwanja hichi kuja kufanya mazoezi na kujifundisha michezo. Mchezo wa volleyball ni mchezo mzuri, unalipa, unatoa ajira, lakini vile vile ni exposure, unatusaidia kutangaza nchi yetu ya Zanzibar. Na kuombeni sana wazazi wenzangu, muwalete vijana kike kwa kiume waje wafundishe. Naamini pana makocha wazuri, nimeambiwa hata sheha hapa pia ni kocha mzuri. Kwa hiyo viongozi, michezo oye! Kwa hiyo hata viongozi na wao wanaonyesha mfano. Nikuombeni sana makocha na wasimamizi wa mchezo huu, tuendelee kuhamasisha. Kazi ya kuhamasisha si ya wizara peke yake, bali na nyinyi wanajamii. Naamini kila siku tutakapofanya mazoezi, watu wakipita wakiona mazoezi watavutiwa na watakuja kucheza. Mheshimiwa Diwani, siku ya Ijumaa ya wiki hiyo inoanza, nitaomba uje ofisini kwangu kuja kuchukua seti mbili zile ili uje uwakabidhi pamoja na mpira mmoja mmoja kwa kila timu, mipira high quality kabisa, wala si mipira yaliyokuwa si mizuri. Michezo oye! Mheshimiwa Diwani, naomba nikuunge mkono tena kwa kugawa kiasi cha shilingi 50,000 50,000 kila timu wakanywe maji ili michezo oye!
Utekelezaji wa ilani oye! Nani kama Dr. Hussein Mwinyi? Jimbo la Kwahani ndilo lilotoka Mheshimiwa Rais. Natumai huko mbele tunakokwenda michezo yote jimbo la Kwahani tutaposhiriki tutashinda. Kweli si kweli? Kwa hivyo msiniangushe vijana wenzangu, nawapenda sana, niko pamoja na nyinyi. Kama nilivyokula kiapo nikaahidi mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba hata kwenye shehia nitapita, na leo nimekuja, nyote ni mashahidi, nimealikwa bila barua, lakini nimekuja kwa sababu mimi nataka michezo iende mbele. Naamini nchi yetu tutaitangaza kwa michezo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.